Zungumziwa hapa ni mwamba kutoka Accra Bernard Morrison, lakini pia tutatazama ubingwa kulia kushoto, Yanga Simba ama Azam, kote kote tutagusa. Mwanangu Chebi, mambo vipi?
Safi tu.
Kinyonge sana shehe wangu.
Hamna, niko fresh kwa sababu natarajia kuchukua ubingwa, na jana nimepata furaha kubwa sana kusikia kuna kontena la jezi la Vunja Bei la ubingwa mara 5 mfululizo hapo bandarini limezuiliwa.
Eh?
Liko bandarini hapo limezuiliwa.
Sandani.
Serikali imesema hata haliwezi kutoka hili. Kwa nini umelileta mapema? Sasa yani nina furaha kweli.
Shehe, bwana leo mwamba Bernard Morrison inawezekana kwenye mechi 7 hizi za ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na mechi ya shirikisho ambayo inaanza kesho ya Pamba, lakini pia kama mtenda nusu finali hata finali mnamkosa msimu huu wote ambao unamalizika.
Naam.
Kwako wewe hii taarifa umeipateje huyu mwamba Bernard Morrison? Lakini pia kabla ya hapo nyuma zinaelezwa taarifa za Luis Jose Miquissone mwamba kutoka National El Ahly kurejea tena nyumbani. Inawezekana Simba wameliona hili ndio maana wamempumzisha mwamba ili Luis Miquissone akija aingie moja kwa moja. Nipe za ndani mwanangu.
Asante. Kwanza mimi naamini viongozi wetu wa Simba hawajawahi kukosea.
Ndio Sheikh.
Usiangalie Bernard Morrison, angalia Emmanuel Okwi.
Ndio. Ndio.
Yaani katika mchezaji aliyeikamata Simba ilikuwa ni Emmanuel Arnold Okwi.
Swadakta.
Lakini Simba walikaa wakaona dau wanaolitaka ni kubwa, kipindi kile wakawa hawana uwezo naye, wakampa mkono wa kwaheri kwa usalama, wakakubaliana nenda. Umeona? Alipoondoka Emmanuel Arnold Okwi ndio akazalikana nani? Huyu Luis Miquissone.
Luis. Ndio.
Kwa hiyo watu tulimsahau kabisa Emmanuel Arnold Okwi. Yaani vitu alivyofanya Okwi, yaani Bernard Morrison bado hajavifanya.
Sheikh, kwa pamoja tunaweza tukasema mashabiki wa Simba mnasema Morrison nenda, Luis Miquissone aje.
Nakwambia vipi, vitu alivyofanya Okwi, Bernard Morrison bado hajavifanya. Na sisi hatukutetereka.
Vitu gani hivyo Sheikh?
Yaani tumemfunga 5 Yanga bila Okwi ndani.
Ndio.
Bernard Morrison bado hajafanya hivyo.
Ndio.
Goli 5 bila Okwi yuko ndani. Okwi anapiga goli 2. La tatu anakataa kwenda kupiga penalty.
Ndio Sheikh.
Umeona? Kwa sababu ya kulinda heshima ya Kibadeni.
Ndio. Sheikh.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi viongozi wangu nawaunga mkono. Kwa taarifa walizotoa kwanza wamemsifu nani huyu Bernard Morrison. Na ni kweli katoa mchango mkubwa. Yaani tusione saa hizi Bernard Morrison anaondoka kama anaenda Yanga, anaenda Azam, anarudi kwao, tukamkashifu. Hakuna.
Ndio.
Kafanya kazi kubwa sana wakati yuko Simba, kaisaidia Simba. Lakini viongozi ndio wanaojua tatizo lake la mchezaji.
Ndio Sheikh.
Yaani viongozi wamemstiri sana. Yaani kutokana na utovu wa nidhamu, na ukishakuwa na mtovu wa nidhamu huna uendelevu wa soka.
Ndio Sheikh.
Umeona? Kwa hiyo ina maana Bernard Morrison hakuondoka, viongozi wa Simba hawakumwacha kwa sababu ya kiwango kidogo. Ni kutokana na nidhamu. Wewe angalia hata wachezaji wa Ulaya. Umeona? Wakiwa na nidhamu mbovu, waone kimaendeleo ya kisoka. Mwangalie Messi, mwangalie Ronaldo, wako vizuri, wana heshima, wana mpira mkubwa, lakini heshima yao kubwa. Lakini jingine, unajua kilichoifanya Simba waachane na Bernard Morrison pia ni kuwa mechi mbili mfululizo hapa tunapangiwa Afrika Kusini.
Ndio.
Umeona? Tushajua huyu ni mchezaji wetu ambaye tunamtegemea. Mechi hapa anatuonyesha vizuri. Mfano kama ile mechi ya Orlando, yeye ndio aliyosababisha goli. Tulitarajia aende kule akatupe ushindi.
Ndio.
Tunaambiwa Bernard Morrison kule haendi. Sasa kocha kama kocha, unapomkabidhi wachezaji, bwana hapa 25, andika mkataba hapa na makubaliano utufikishe nusu finali, alafu kumbe hujamwambia huyu mchezaji kuna nchi haendi. Kwa hiyo ina maana lawama ile kwa kocha au kwa viongozi. Kwa hiyo ina maana wewe kocha hana tatizo, yani pale tatizo ni la viongozi, kwa sababu mimi nilitegemea Bernard Morrison aende akaniokoe kule Saudi, kumbe Bernard Morrison kule kafungiwa haendi nchi ile. Kwa hiyo ina maana pale ndio maana hata Pablo ikawa hukumu yake ndio maana anaendelea. Umeona, kwa sababu ile swala hakumweka wazi. Sasa kutokana na hilo, yule kocha professional, kocha la kizungu limesimamia Madrid pale. Kwa hiyo akasema basi mchezaji kama huyu faida yake ni ndogo, kwa sababu faida yake ni ardhi ya Tanzania. Na sisi Simba sio kama Yanga.
Ndio.
Umeona? Simba sio kama Yanga. Simba sio wanataka faida ya wapi? Ya nje. Kwa sababu kwanza ndugu mtangazaji, nikwambie kitu kimoja.
Ndio, ndio.
Mwaka jana tulimfunga bingwa wa klabu bingwa Afrika Misri, nani National Ahly, tukamfunga mcheza finali bingwa namba 2 wa pili Kaizer Chiefs, Msimu huu tumemfunga Orlando ambaye ni mtarajiwa kucheza fainali.
Ndio. Kaizer Chiefs. Ndio Sheikh.
Maana nusu fainali kacheza juzi kapiga.
Piga mbili.
Kwa hiyo ni mtarajiwa kucheza fainali. Sasa bwana wana fainali watatu hatuwapiga mfululizo. Kwa hiyo Simba mwakani tusichukue kombe. Kama wana fainali tumewafunga misimu mitatu mfululizo. Kwa nini mwakani, yani ukiuliza kwa nini mwakani tusichukue kombe?
Kwa mwakani kombe la Afrika mnalitaka.
Yaani mwakani mapema. Sheikh wewe Adebayo, Moses Phiri, Mayele.
Sheikh. We Sheikh,
Mwamnyeto.
wapi uko umeenda?
Huku ukiangalia Miquissone anarudi. Ukiangalia Aziz Ki.
Sheikh.
Mapema.
Kwanza hiyo line up sijaielewa. Umesema?
Nambari moja goalkeeper namba 1 Tanzania Aishi Manula, goalkeeper namba 5 barani Afrika Aishi Manula, kwa dunia namba 10, anashika nafasi 10 Aishi Manula.
Ndio. We Sheikh.
Namba 2 huku Kapombe, 3 Shabalala, 4 anaenda Mwamnyeto.
Ndio. Mwamnyeto Bakari Nondo.
Nondo Mwamnyeto.
Wa Yanga.
Wa Simba. Wa Simba.
Sheikh.
Atuchukue kwa mkopo.
Kutoka wapi?
Bosi kasema B9 nimeweka mezani. Na hizi B9 Adebayo hazimuhusu wala Moses Phiri hazimuhusu.
Zinamhusu nani hizo?
Yaani 3 zinaenda Jangwani, 6 ndo zinavuka mipaka.
We Sheikh.
Kwa hiyo ina maana anakaa pale namba 4 nani? Mwamnyeto. Namba 5 Inonga. Namba 6 atasimama Shwaboy hamna. Bwana mchanganya. Namba 6 mkule wetu ndio huyu tu. Yaani ni kitu ambacho bado kiko vizuri.
Saba.
Saba huku, saba anaenda Adebayo. Namba 8 hapa anashuka Chama kaomba radhi. Anashuka Chama. Namba 9 anaenda nani Mayele.
Fiston.
Fiston Mayele, ala Mayele.
Kalala. Mfungaji bora mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi.
Mzee wa kutetema.
Na tumemwambia hizo goli 12 zinatosha. Ndio maana ile pena atakaipaisha.
We Sheikh.
Tumwambia goli 12 zinatosha.
Haya bana, haya bana.
Umeona? Namba 9. Namba 10 Moses Phiri. Au namba 10 anaweza kaingia hata Aziz Ki. 11 Miquissone. Sasa kwa nini tusichukue ubingwa?
Sheikh ametaja wachezaji ambao ukiangalia kwenye lineup wengi wao hawapo Simba kwa sasa. Na mwananchi yupo hapo unamsikia anamtaja mzee wa kutetema, sijui unajisikiaje bwana?